Sana Pasifiki pale wamechukulia maeneo yetu, mmeweka viwanda pale, mmejaza watu pale, mmeweka viwanda, mmetuleta huku tayari. Leo mnaambia, mnasema mtutoe. Tutoeni kwa wakati, msitucheleweshe tena. Jamani, naomba hili swala mheshimiwa lisiwe kama nyuma kabisa. Naomba mtutoe kwa wakati, walitusumbua sana. Mashamba yetu tuliteseka kutembea kama tunaomba kazi. Leo mmetuleta huku na bado viwanja tulirudi kuvilipia. Mara lipieni nondo, kateni vibali vya ujenzi tulifanya. Na leo mmetukuta tena awamu ya pili. Nasikitika sana. Naomba hili swala tumekubali kutoka awamu ya pili, naomba liende kwa wakati. Sihitaji tufike mwezi wa pili, tutaandamana vibaya tena, tuna hasira, tutaandamana vibaya. Biko nimekaa nyuma ya nyumba yangu naumia. Niliambiwa nikate kibali cha ujenzi, nilikata. Chora ramani nilichora, lipia nililipia, kwamba nisihamishwe tena. Mmetukuta tena. Naomba tuende kwa wakati jamani, sihitaji mwezi wa pili.
Mwenyewe nilikuwa niko safari, ila nilipofika nyumbani kukuta bikoni iko mbele yangu, nilijiuliza maswali mengi sana, ila nilivyoambiwa kwamba kuna fidia nikatulia. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ndio rais wa Katavi hii. Rais Samia amekuamini wewe, tunaomba utufanyie haraka. Naamini kabisa kwa wananchi wote wa eneo hili, endapo hili zoezi litachukua muda mrefu, tutaathirika kisaikolojia. Tena wa kwanza kuathirika kisaikolojia itakuwa ni mimi. Kwa sababu naongea hivyo nina sababu naongea. Naongea nina sababu. Inatakiwa kila mtu ajue, atambue kwamba anaelekea wapi, anaishia wapi. Ila saizi kwa saizi tumeshapigwa ile ni pini. Yaani tunagiza. Kwa tunachokiomba ili swala liende mama haraka. Ila nimekukubali wewe ni mchapakazi. Naomba sana mheshimiwa. Siwezi kumpata Samia bila wewe. Yaani nikitaka kumpata rais mpaka nije kwako. Kwa hiyo nakuomba sana, chonde chonde. Yaani chonde chonde, watu hawalali. Hawalali. Sina swali lingine la kusema kwamba nauliza kwamba sijui nini, na tunasubiri watathmini waje haraka tufanye mipango teke mambo yakae kushoto.
Kwa hiyo watumie muda wa leo, kama wataenda kujiandaa usiku wa leo sawa, na kesho kuanzia asubuhi wajiandae tarehe 17, masaa 24 yote ya kesho wayatumie. Tarehe 18 waje hapa waanze kufanya masuala yanayohusu uthamini wa wale watu 164 ambao wako ndani ya eneo la bwawa. Na kazi hiyo tuwape wiki mbili, kwa maana siku 14 wawe ile tathmini wameimaliza, ibaki sasa kwenda kuweka majedwali vizuri na mambo mengine atakayofuata huko mbele. Lakini tathmini kama tathmini au uthamini uwe umemalizika ndani ya wiki mbili. Hawa tutawapa, tunaita nini, masaa ya ziada ya kufanya kazi. Mimi niombe tu mshirikiane nao, kama vifaa vyao hata giza likiingia havina tatizo, basi watafanya kazi mpaka usiku. Mshirikiane nao vizuri, mshirikiane nao vizuri kuhakikisha kwamba hizo wiki mbili ziwatoshe kumaliza hiyo kazi, ili sasa baada ya hapo sisi tutoe kwenye ngazi yetu tupeleke kwenye ngazi za kitaifa kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini pia kuna waliopo nje. Wakati ule eneo ambalo lilifanyiwa mapitio lilikuwa ni eneo kubwa zaidi, na kwa maana hiyo kulikuwa na watu zaidi ya 300 na kitu, lakini kama nilivyosema 164 ndio sasa wako ndani ya hizi beacon zilizowekwa, lakini watu 140 wako nje ya beacon, na naamini wameshajijua kwamba wako nje ya beacon, kwa sababu beacon ilipowekwa, kama wewe uko huko nyuma ya beacon, manake sasa wewe hutahusika na masuala Ya fidia wala kuondoka katika eneo hilo. Kwa hiyo wale 140, kwa sababu wakati ule tulizuia kila kitu, wale 140 ambao wako nje ya eneo la bwawa, sasa tunatoa ruhusa ya kufanya maendeleo, kwa maana kama ni shamba watalima, kama ni nyumba ilikuwa imeishia katikati, basi ni ruksa kumalizia ujenzi kwa wale 140 ambao wako nje ya eneo la bwawa. Lakini wale ambao wako ndani ya eneo la bwawa ambao tumesema watafanyiwa tathmini ya kitaalamu, hao tunaomba wasifanye maendelezo yoyote, kwa sababu wakati wa kufanya yale mapitio tayari wataalamu wetu walishapiga picha na walishachukua na picha nyingine za juu. Kwa maana hiyo isitokee kwamba kuna mtu ambaye amefanya maendelezo kinyume na utaratibu, kwa sababu tulisitisha kwamba tangu wakati ule tulivyokuja, tarehe imetajwa hapo mwezi wa 10, sijui tarehe ngapi, 12 mwezi wa 10 mwaka 2022. Tunaamini kabisa kwa uzalendo wenu huu, tunaamini kabisa hakuna aliyeendeleza au hakuna aliyeanzisha ujenzi kwa maana tu ya kutafuta fidia ambayo sio halali. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la rais, na ameona kuachana na wananchi katika hali ile ambayo ilikuwa mwanzoni haingekuwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana katika hili mtoe ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kazi hii inakamilika kwa wakati, wasiingie watu vidudu mtu ambao hatuwafahamu. Nyie ndio mnafahamiana vizuri. Naomba udanganyifu wa aina yoyote usifanyike, kwa sababu ukifanyika udanganyifu itatuchukua muda mrefu tena kuanza kufanya tathmini na uhakiki, halafu tutachelewa mambo mengine. Kwa hiyo niwaombe sana uaminifu katika uthamini utakaofanyika, wale tu wanaostahili ndio wafanyiwe uthamini. Na baada ya uthamini huo kukamilika na taratibu nyingine za kisheria kukamilika, tutakuja kutoa maelekezo mengine kuhusiana na tarehe gani ya kuondoka kwenye eneo la bwawa la Milala.